Wafanya biashara ndogo ndogo maarufu machinga wamekuwa katika harakati za kuhakikisha kuwa wanakuwa sehemu ya uchumi wa nchi. Kila kukicha, serikali inanoa bongo kuhakikisha kwa kila hatua haiachi nyuma thamani ya machinga katika uchumi. Mwandishi wetu Remi Yasinti kutoka Morogoro ametuandalia taarifa ifuatayo.
Machinga ni miongoni mwa kundi kubwa la wafanyabiashara ndogondogo walioenea kote nchini wakisaka shilingi. Ni kundi la wananchi wanaopambana kuingia katika uchumi kwa kuchumia juani, wakiamini ipo siku watalia kivulini. Serikali imekuwa na mkakati mkubwa wa kuhakikisha kundi hili linafanya biashara bila kubuguziwa na bila wao kubuguzi wengine. Agizo la Rais Samia Suluhu Hassan hapo jana limeelekeza wakuu wa mikoa wote nchini kuwapanga wafanya biashara katika maeneo yao na si kutawanyika kila mahali bila utaratibu.
Kwa wakuu wa mikoa kuchukua hatua za kuwapanga vyema, na naposema kuchukua hatua za kuwapanga vyema, sitaki kuona yale ninayoyaona kwenye TV: ngumi, kupigana, kufukuzana, kuchafuliana, vitu kumwagwa. Mnaweza mkachukua hatua vizuri na kuwapanga vyema bila kuudhi wenye maduka, bila kuudhi wa machinga na mambo, maisha yakaendelea.
Manispaa ya Morogoro waliumwa na nyoka kwenye sakata hili. Sasa mapema wanaukimbia unyasi kwa kuweka mkakati wa kuwakabidhi vizimba maalum wafanya biashara hawa.
Swala la wamachinga kwetu sisi manispaa na mkoa kwa ujumla ni ajenda ya kudumu. Hatuifanyi hivi tu na kusema tunaishia hapa. Tutawashirikisha, tutakaa nao kama ajenda yetu ya kudumu kuhakikisha wanapata maeneo sahihi ya wao kufanya biashara. Hatutapanga ujenzi wa eneo lolote la umma bila kutenga maeneo ambayo machinga wanaweza wakafanya biashara zao.
Je, ni nini kinachofuata baada ya hatua hiyo kukamilika?
Yaani ole wako utoke, tumekupa fursa, unaiacha, alafu unaenda kusimama barabarani. Kamati ya ulinzi na usalama wako hapa, na nataka kila mmoja tutakapoondoka hapa awe amenisikia vizuri.
Viongozi wa wafanya biashara taifa wanasema sasa ni wakati wa kutii sheria bila shuruti.
Hili limetufundisha kwamba tujifunze kwamba tutii mamlaka zinazotuongoza, na niwaombe viongozi wa machinga waache kubadilika badilika, sio vinyonga, kwa sababu nimeona Morogoro mtu anabadilika, leo anakaa na serikali, leo anakaa na huyu, anabadilika, hatutafika.
Watu walikuwa wanamchukulia poa, lakini huyu mama ni mpambanaji na anajua kuliongoza taifa, kwa sababu watu walikuwa wanamchukulia poa kama hataweza kuliongoza taifa la Tanzania, lakini mpaka leo tayari watu wameshajua kama mama nini anachopambania juu ya wananchi wake wa Tanzania.
Huu ni mwanzo unaowapa thamani wafanya biashara wenyewe. Kitendawili kinachobaki ni wao kuzitii mamlaka na kutulia katika maeneo mwafaka na kupendezesha miji yenyewe.
Na hapa kinachofanyika ni uhakiki wa vizimba hivi ili kila mfanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama machinga aweze kujua namba yake ni ipi. Kutoka hapa katika soko kuu la Chief Kingalu, Remi Yasinti.